Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Nikutakie heri ya siku ya kukumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, baba, mama, kijana, mzee, moja kwa moja ninakwenda kwenye kichwa cha somo husika cha siku ya leo kinachosimamia ujumbe unaosema ni neno la kiunabii na ni utimilifu kuwa Yesu amefufuka kama alivyosema. Hivyo ni neno la kiunabii na utimilifu wa yale Yesu aliyoyasema kwamba atafufuka. Hivyo kama alivyosema atafufuka, ndivyo na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ya kupasa useme ya kwamba nimefufuka pamoja naye kama alivyosema. Kwa nini nakukirisha au nataka ukiri kwa kinywa chako? Kuna nguvu katika kukiri. Maana maandiko yanasema kitabu cha Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Kwa hiyo kama mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, ina maana ulimi wako ukiutumia vizuri, kama Yesu alipotumia ulimi wake, manake kinywa, au wewe utakapotumia kinywa chako vizuri, yatatimia kama vile Yesu alivyosema kwamba nitakufa. Na haya ni maneno yaliyonenwa na manabii, na Yesu bado akaendelea kukiri. Hakuacha kuendelea kukiri, aliendelea kusema kwa kinywa chake. Aliumba kile ambacho alichokisema kilitimia kwa kusema sema. Na utasema kwamba kwa nini Mungu yalitimia? Hata uumbaji wa Yesu hapa duniani, maana dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Maanake ili ile hali ya utupu iondoke, kiumbike kitu, alitumia kinywa kusema. Akasema iwe anga, manake anga liliumbika kwa maneno ya kinywa. Hivyo na wewe kwa nini ninakueleza kwamba na wewe ukiri kwamba nami nimefufuka pamoja naye kama alivyosema, nikiwa namaanisha kwamba na wewe ndugu mtazamaji, huu ni utabiri na ni unabii utokao kwa Mungu kwamba utakavyokiri na kusema hivyo moja kwa moja, kuna jambo nalo linaumbika katika kusema kwako. Kama kuna kitu kilikuwa kimekufa, Yesu mfufuka anavyofufuka na alivyofufuka kama alivyosema, na wewe ndivyo utakavyofufuka pamoja naye kama unavyosema na kama alivyosema. Hivyo hapa tunaoanisha maneno ya kinywa cha Yesu na tunataka tuunganishe na maneno pia ya kinywa chako. Na wewe unakiri nini? Je, unaamini kwamba Yesu alikufa na amefufuka na sisi tumefufuka pamoja naye? Ama na wewe ndugu mtazamaji umefufuka pamoja naye? Hivyo ndugu mtazamaji, lengo la kutoa ujumbe huu ni tuangalie kwamba ni miaka 2000 ambao Bwana wetu Yesu Kristo alipatwa na haya mateso kwa ajili yangu mimi na wewe. Akamwaga damu yake, akasulubiwa, akavuliwa nguo, akaubeba msalaba. Na hapa tunapoongelea msalaba ni kitu kingine kikubwa sana. Kwa wakati mwingine tutaongelea Huu msalaba ulikuwa unamaanishwa ni nini? Ni kama mtu una mtoto ama una mume ambaye ni sehemu nyingine anatesa, anasumbua, unajikuta unasema nitaubeba tu, ndio msalaba wangu. Kwa na Yesu akasema nitawabeba tu. Ndio Mungu ambavyo imempendeza mimi niwe kama ndugu ambaye nitajitoa kwa ajili ya ndugu hawa wengi. Kwa akajitoa. Na hapa alipojitoa ni takribani miaka 2000 iliyopita. Sasa katikati ya mwaka 2000 mpaka leo tuko 2023. Je, unataka kuniambia mwanadamu haujakosa, haujatenda dhambi, haujatenda mambo yasiyofaa? Hivyo lazima tukumbuke mateso yake ili tutengeneze tena, ili tutubu tena. Na tunapotubu tunaitumia ile damu kama kumbukumbu kwamba alimwaga damu yake kwa kusudio la ondoleo la dhambi. Hivyo kama kuna mtu yoyote anajua kwa namna moja ama nyingine amemkosea Mungu katika hii miaka ya katikati hapa, maana yeye alishakufa miaka 2000 iliyopita. Leo tuko mwaka 2023. Kwa hiyo katika miaka hiyo ambayo mwanadamu unayo hapa chini ya jua, hakuna mtu anaweza akasema ni mkamilifu. Kuna mambo mengine ambayo tumeyatenda ambayo lengo la Mungu kufa, maanake tunajua hivi, lengo la Mungu kufa, yani mpaka amue kufa, alijua kwamba dhambi kwa namna moja ama nyingine, dhambi humfanya mtu awe mfu. Dhambi humfanya mtu ndoa yake iwe mfu, manake ife. Dhambi hufanya biashara iwe mfu, kazi inafanya mtu awe mfu. Ndio maana Baba akasema ni mtume nani ili akafe, ili akasulubiwe, kwa maana alisulubiwa mwili wake, manake dhambi zinatendwa kwa mwili. Maana matendo ya mwili ni haya: uzinzi unafanyika kwenye mwili, usharati unafanyika kwenye hasira, uchawi, husuda, ulevi unafanyika katika mwili. Kwa alipigwa mwili wake, akaumizwa mwili wake kwa lengo la kwamba maovu uliyoyatenda kupitia mwili wako yaondolewe. Na hapa anaposema kwamba alipokufa, ni lengo kubwa la kufa kwake ni ili wewe mwanadamu vilivyokufa kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi vipate kufufuliwa. Kazi yako iliyokufa kwa sababu ya dhambi vipate kufufuliwa. Hivyo tunavyokumbuka siku ya kufufuka kwake, ni maombi yangu kwamba Mungu akuondolee dhambi zako. Ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani miaka 2000 iliyopita ni kwa kusudio la ondoleo la dhambi, na sio kwa ajili yangu tu, bali kwa ajili ya dunia nzima. Hivyo wakati inapoenda kuondoa, wakati hiyo damu ninaiachilia katika ulimwengu wa roho, kwenye maisha yako popote ulipo, ikakusafishe, ikakutakase, ikakuoshe, ukapate kuwa safi kama theluji na kama hisopo. Na unapokuwa safi, ndipo maisha yako yaliyokuwa yameharibika katika hizi siku za katikati, miaka hii tangu umezaliwa, ina maana ni maombi yangu Mungu asikumbuke, ili siku hii tunaokumbuka ya kufa na kufufuka kwake, na wewe vitu vyako vilivyokufa kwa dhambi ulizozitenda hapa katikati ufufuke tena na Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo nimekuja kwa lengo la kutaka ukiri maneno haya, na nimekuja kwa lengo la kukuambia kwamba ninakuombea kwa Baba, na huku ni maombi yangu kwamba ile damu ya msalabani iliyomwagika kwa kusudio la ondoleo la dhambi imwagike tena kwenye maisha yako, katika ukoo wako, katika familia yako, katika ndugu zako, katika dunia, ili ifanyike kuwa ondoleo la dhambi tulizozifanya katikati mwa mwaka huu tu ambao tuliopo, katikati ya miaka iliyopita ya nyuma mpaka leo tuko mwaka 2023. Mungu asikumbuke tena. Na wakati huo inapoondoka dhambi kwako, Yesu mfufuka anafufuka pamoja nawe. Yesu mfufuka anafufua na ndoa yako na biashara yako, na huu ndio unabii kutoka kwa Mungu kwako. Hivyo wakati huo, ndugu mtazamaji, lengo kubwa la kuandaa somo hili siku ya leo, utajua kwamba kwa nini Bwana ametaka nitoe neno hili ama ujumbe huu wa kinabii kwako, kwamba tunapokumbuka kufa kwake, ni lini alitoka kaburini? Ni siku ipi? Ni siku ipi alitoka? Ili wakati na kufundisha, utakapojua ni siku ipi alitoka kaburini, ndivyo na mimi nitamwambia Bwana, kwa kuwa huyu ameoshwa kwa damu ambayo nimeiachilia juu yake, amesafishwa kwa damu. Wakati umetoka kaburini, na ndivyo ndoa yako itoke kaburini, na ndivyo biashara yako itoke kaburini, na ndivyo maisha yako yaliyokufa yakazikwa na adui zako. Wachawi wakazika elimu ya watoto wako, wachawi wakazika biashara yako, wachawi wakazika ukoo wako, wachawi wakazika uchumi wako. Wakati nitakapotoa ujumbe huu, wakati nitakapotoa neno hili, moja kwa moja likavae mwili, na linapovaa mwili, tunapojua siku ya kufufuka kwake, ya kutoka kwake kaburini ni lini, na hiyo siku hiyo hiyo na wewe kilichokuwa kaburini kipate kutoka. Hebu tuone Yesu alifufuka na alitoka kaburini siku ipi? Ni siku ipi aliyotoka kaburini? Ili hiyo siku ambayo tulipo Mariamu Magdalena na ule Mariamu wa pili alipoenda kulitazama kaburi, tujue ni siku ipi walienda kutazama kaburi na wakakuta nini? Je, walimkuta? Na je, ni nini kilijiri walipofika kaburini? Na ni lini ambavyo walienda kaburini? Na walipoenda kaburini, je, walimkuta Bwana Yesu? Wakati huo tunaposema je, walimkuta? Na kama moja kwa moja walimkuta ama kwa namna moja walimkuta amefufuka, ndivyo na wewe kila ambacho kimekufa kiko kaburini. Wakati wachawi nao wanaungana, ngoja tukaangalie, je, tulivyozika bado yuko? Je, biashara yake tulivyozika bado ipo? Wapatwe na mshangao kama vile Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili alivyopatwa na mshangao. Katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza inasema, hata sabato ilipokwisha. Kwa nini anasema sabato? Sabato ni siku ya mapumziko. Siku ya mapumziko manake Bwana akasema fanyeni kazi siku sita, halafu siku ya saba ni sabato, manake ni siku ya kupumzika nyumbani mwa Bwana. Maana huwezi kusema unapumzika nyumbani ama unapumzika baa. Hata unapoenda kwa baa, wengine unawaona wamefika pale, unaona kama ni wanasema ni weekend yao, wanaenda kuspendi, lakini wengi wanaofika kule wanakuta wengi kunywa kwao au kuspendi kwao ni kwa sababu wana stress, ni kwa sababu kazini, ofisini kuna vurugu, ni kwa sababu kwenye ndoa hakuna maelewano. Na mke naye anaposema hii ni Jumatatu, ni Jumapili ambayo ni Sabato, anasema ni siku ya usafi, ni siku ya mapumziko, nitulie. Hata anapokuwa nyumbani muulize namna ambavyo anajikuta hatulii, fikra zinawaza, mawazo yanawaza, ni namna gani nitatue hii ndoa, ni namna gani nipate na mahitaji kwa ajili ya watoto wangu. Lakini kwa nini Mungu aliichagua ya Sabato? Kwa nini Mungu aliichagua siku ya saba ya juma ambayo ni Jumapili? Alitaka waje wapumzike, maanake nyumbani mwa Mungu kunao mapumziko.
Iko pumziko la kweli. Nyumbani mwa Bwana kuna mapumziko ya kweli. Maanake nini? Hata lile neno unalolipata ndani ya nyumba ya Mungu linakufariji, linavyokufariji linakupa na burudiko. Kwa hiyo burudiko aliko baa, burudiko aliko nyumbani. Siku ya Bwana unapokuja, kuna maneno yanakuburudisha, kuna hatua ambayo Mungu anakupigisha, kuna ng'ambo ya pili ya lile neno inakupa fikra mpya na inakupa mtazamo mpya. Hata kama ulikuwa umekatishwa tamaa, unakutana na neno la kukutia moyo. Hivyo sio somo langu kwa leo, lakini nilitaka tu nizungumze na wewe ujue kwamba anasema hata sabato ilipokwisha, manake siku ya saba ilipokwisha. Tuone siku ya saba ambayo ni Jumapili ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 10 ilipoisha, manake imeishia kwenye saa 12. Anasema ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni nini? Siku ya kwanza ya juma ni Jumatatu, lakini kwenye Biblia hatuoni mahali Jumatatu, Jumanne. Tunaona siku ya kwanza ya juma, siku ya pili ya juma, siku ya tatu ya juma, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba ya juma. Sasa hii siku ya kwanza ya juma ndipo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Ndio walikwenda kulitazama kaburi. Na uthibitisho huu kwamba hii siku ya kwanza ya juma, Jumatatu, ndio walikwenda kutazama kaburi. Tuone pia Marko 16 inatupa uthibitisho huo huo kwamba walienda kuliangalia kaburi siku ya asubuhi ya siku ya kwanza ya juma, asubuhi ya mapema, siku ambayo inaitwa kwenye Biblia siku ya kwanza ya juma, lakini watu duniani wanasema ni Jumatatu. Sasa Jumatatu walipofika, lengo lao walikuwa wanaenda kumwangalia, je, Yesu Mnazareti ambaye alisema atafufuka, je, bado yupo? Na lengo lao walikuwa wamenunua mafuta ili wakampake. Hebu tuone Marko 16:1-2 inasemaje? Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Lengo lao la kutaka kwenda asubuhi ya mapema ni ili waende kumpaka manukato. Walinunua manukato ili waende kumpaka. Hebu tuone mstari wa pili anasemaje? Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna sababu kubwa wapatikane kanisa. Manake kanisa ndio mwanamke apatikane asubuhi ya kwanza ya juma, anakwenda kuthibitisha, je, Yesu aliyesema kwamba atakufa, je, siku hiyo aliyosema hebu tuende tupeleke mafuta, hiyo asubuhi kuna jambo unaenda kukutana nalo. Yaani unapoamua siku ya kwanza ya juma, kuna jambo ambalo unaenda kukutana nalo, mwanamke, kanisa. Na utaniuliza jambo hili unapofika utaenda kukutana nalo. Manake fika katika nyumba za ibada, eneo la kukutanika, kuna habari njema ambayo utakutana nayo kwa hii siku ya kwanza ya juma ambao wanawake hawa waliikuta. Kwa hiyo tunapokuwa siku ya kwanza ya juma hatuhudhurii katika ibada ambayo ni Jumatatu, kuna vitu tunakosa. Maanake wanawake hawakutulia. Tuko katika kumbukumbu, lakini ni kumbukumbu za kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini moja kwa moja tuendelee kufuata kielelezo, tuendelee kufuata kielelezo kama wanawake walivyokwenda. Unavokwenda kuna neno ambalo unaenda kukutana nalo. Sasa ndugu mtazamaji, baada ya kuona kwamba hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza, hawakwenda siku ya saba. Hatumaanishi kwamba hawakwenda ibada hapa katikati kama ulivyokwenda Jumapili leo siku ya tarehe 9. Haimaanishi kwamba hawakwenda, walienda, lakini wakasema hapana, hembu Tuende tupate kujua nini tena kinachojiri alfajiri. Manake Bwana wetu Yesu Kristo alisema siku ya tatu atafufuka, lakini hawakuweza kwenda siku ya juma ya Jumapili, kwa maana tayari ilikuwa imeshakuwa jioni, tayari ilikuwa imeshakuwa usiku. Na Yesu alisema kwamba wakati huo amefufuka, akasema nitatangulia Galilaya, akiwa anamaanisha nini? Hasingeweza kusafiri usiku, ilitakiwa itokee ni asubuhi ya siku ya kwanza ya juma. Sasa ili upate uthibitisho huo, tuone baada ya kuona siku ya wao wanawake waliamua kwenda kumuona Yesu kaburini. Tuone yaliyojiri pale kaburini baada ya wanawake tu kufika, baada ya Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili na Mariamu mamaye Yakobo na Salome, nini walichokutana nacho? Nini ambacho walikabiliana nacho? Tuone katika kitabu hichi cha Mathayo 28:2 mpaka mstari wa 6. Katika kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Mathayo 28 mstari wa 2 hadi wa 6. Walipofika, tuone walichokikuta, tuone walichokumbana nacho, walichokutana nacho walipofika siku ya kwanza ya juma, Jumatatu. Tuone, anasema natazama hao wanawake sasa hapa walichokutana nacho. Mariamu Magdalena anasema tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Aha, hili tetemeko kubwa la nchi lilikuwa lina lengo gani siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumatatu? Anasema natazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi kwa sababu malaika wa Bwana alishuka. Kumbe alishuka lini? Alishuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumatatu. Alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Hapa tunaona ndicho walichokutana nacho alfajiri, na huyu malaika alishuka alfajiri siku ya Jumatatu. Ni maombi yangu wakati huu ambao ni kesho ya tarehe 10 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2023, ni maombi yangu malaika huyu aliyeshuka kutoka mbinguni pakatokea tetemeko kubwa la nchi, waviringishe jiwe ambalo lilikuwa limewekwa kwenye biashara yako, wakisema haitafufuka, wakisema haitakaa iende, wakasema elimu yako itakaa iende, wakasema kwamba huduma yako itakaa iende. Malaika huyu aliyefanya kwa Bwana wetu Yesu Kristo afanye na kwako. Aliyefanya kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuliviringisha lile jiwe waliloliweka, wakasema hakika mdhibitini, wekeni na jiwe, hakimaanisha lile jiwe ni zito, hataweza kutoka. Kwa hiyo hapa tunaona, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Hivyo malaika aviringishe jiwe lililokaa kwenye biashara, lango la biashara yako, lililokaa kwenye lango la ndoa yako, lililokaa kwenye lango la afya yako, lililokaa kwenye lango la huduma yako, lililokaa kwenye lango la elimu yako, lililokaa kwenye lango la uchumi wako, aliviringishe na alikalie. Hebu tuone walioendelea kukutana nayo na kukumbana nayo. Anasema na sura yake ilikuwa kama umeme. Hawa malaika walikuta sura ya huyu malaika siku ya kwanza ya juma ni kama umeme, na mavazi yake ni meupe kama theluji. Na mstari ule wa 4 anasema na kwa kumwogopa huyu malaika wale walinzi walitetemeka wakawa kama wafu. Ni maombi yangu, mlinzi aliyekaa kulinda ndoa yako isifufuke, biashara yako isifufuke, aliyekaa kulinda uchumi wako usifufuke, aliyekaa kulinda akili yako na fikra zako zisifufuke na kuwa Na mtazamo mpya na fikra mpya. Hakika yake malaika huyu anaposhuka katika mtaa, katika mji, katika nchi uliopo, katika ukoo uliopo, kwenye biashara, kwenye ofisi ambayo imezikwa, kazi yako imezikwa, hakika walinzi waliokuwa wanalinda usitoke, waanguke na wawe kama wafu. Hakika neno hili likapate kusimama sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hapa tena tunaona hapa ni namna gani malaika alivyokuwa akiongea sasa na hawa wanawake. Walinzi walitetemeka, lakini wanawake waliofika pale akawaambia hivi, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Najua mmekuja kumtafuta Yesu aliyesulubiwa. Na mimi unaniona mahali hapa, maana yake alikuwa anamaanisha, na mimi unaniona mahali hapa, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, nimeshuka asubuhi alfajiri Jumatatu, kesho ashuke kwa kukumbuka kufufuka kwake, ashuke kwenye ndoa yako. Anasema nimeshuka kwa lengo la lile jiwe kuliviringisha. Hafu mstari wa 6 anasemaje? Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mtazame mahali alipolazwa. Kwamba amefufuka. Lile jiwe lilivyoviringishwa tu alifufuka, alitoka kaburini. Na jiwe hilo linavyoviringishwa, ndoa yako itoke kaburini, biashara yako itoke kaburini, bidhaa yako itoke kaburini, uchumi wako rabo sita rabo shika utoke kaburini. Na hapa tunasema hayupo hapa, manake nini? Biashara yako haipo tena kaburini, ndoa yako haipo tena kaburini, uchumi wako haupo tena kaburini, hafahamu zako, ndugu zako, kaka zako, uchumi wako, taifa lako lisiwepo tena kaburini, kwani amefufuka, nalo lifufuke. Biashara ifufuke, uchumi ufufuke. Anasema kwani amefufuka kama alivyosema. Na wewe nimetoka kukuambia kichwa cha somo kinasema, sema na mimi kwa neno hili nimefufuka pamoja na Kristo kama alivyosema na kama na kinywa changu kilivyonena na kilivyokiri. Hivyo ndugu mtazamaji, baada ya kuona yaliyojiri na mazungumzo baina ya malaika na wale wanawake, maagizo kwamba walikuwa baada ya kuona mazungumzo baina ya malaika na wanawake, tuone sasa ni maagizo mengine yanayofuata hao wanawake wanaopewa na malaika huyu. Tuone maagizo mengine ambayo malaika huyu anawapa hawa wanawake baada ya kuongea nao haya tuliyoyaona, kwamba msiogope, kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Kwa hiyo hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Sasa tuone maagizo aliyokuwa anawapa. Mstari ule wa kitabu cha Mathayo 28:7 mpaka 8 inasema hawa maagizo wanapewa sasa Magdalena, Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili. Hebu tuone maagizo, anawaambia hivi: nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu, tazama awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Aha. Ina maana wanawake ndio watu waliokuwa wa kwanza kutangaza habari hii njema. Na mimi kama mwanamke, kama kanisa, leo ninakutangazia hii habari njema kwamba Yesu alipofufuka ndivyo na maisha yako yamefufuka, ndivyo na biashara yako ilivyofufuka. Hivyo naipokea nguvu ya kuhakikisha kila kilichoshikiliwa na kufa kifufuke kwa nguvu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ilimtoa kaburini. Anasema nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake. Na wewe ni mwanafunzi, na kuambia upesi, Yesu amefufuka.
Tazama, amewatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Halafu akawaambia tena, wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na mimi nakupasha habari kwamba na biashara yako imefufuka, na elimu yako na kazi yako imefufuka. Nahitimisha somo hili. Kuna tukio tena lingine la kufurahisha lililowatokea hao wanawake kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Mathayo 28:9-10. Hebu tuone hili lingine lililowatokea baada ya kwenda. Ndio maana nakwambia siku ya kufufuka kwake ni huyu malaika alipotokea alfajiri na mapema, jiwe likaviringishwa akatoka. Na nimesema kwamba siku ya kesho alfajiri ya Jumatatu, katika kumbukumbu tunazokumbuka kufa kwake na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ndivyo malaika huyu ninamuomba tena akaweze kufufua, akaweze kuviringisha samani, akaweze kuviringisha lile jiwe ili kila kilichokuwa kimezikwa kwenye maisha yako kifufuliwe. Na hivi tunavyozungumza, tunaona pia kuna yaliyojiri wakati wanawake hao walipokwenda kaburini. Kwa hiyo nawe nenda kwa imani. Kuna jambo litajiri kwenye biashara yako kesho. Kuna jambo litajiri katika nyumba ya ibada asubuhi na mapema kesho. Na wakati huu iwe umefika ama hujafika, lakini nimeanza kusema na wewe leo kwamba imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli leo huoni kwamba vimefufuka, lakini kesho, siku ya kwanza ya juma, Jumatatu, vitu vyako vilivyokuwa vimekufa, mamangu, baba yangu, kijana, mzee na mtoto, vitafufuka. Na hapa tunazidi kuongea kwamba wanawake hao walikutana na kitu kilichowashangaza. Mathayo 28:9-10 inasema, na tazama Yesu akakutana nao. Kumbe unapotoka, kumbe unapojua kwamba siku hiyo ndiyo siku ya kufufuka kwake, hawa wanawake wakakutana naye. Kwa wanawake waliokuwa wanapenda kujua kwamba maendeleo ya Yesu kaburini yakoje, ilifikia ikawa kwamba ndio wanawake wa kwanza, yani wanawake ndio walikuwa wa kwanza kukutana na Yesu alipokuwa amefufuka. Kwa wabarikiwe sana wanawake. Kwa mwanamke uwe wa kwanza kama wanawake hawa kukutana na Mungu kwenye biashara yako, kukutana na Mungu aliyefufuka kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, kwenye uchumi wako, kwenye taifa lako. Anasema wakakutana nao akisema salamu, wakakaribiana, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kwa hiyo wanawake ndio walikuwa wa kwanza alipofufuka, wakamshika miguu na wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Kwa hiyo habari njema ya kutangaza kufa na ya kutangaza kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ilianza kuenezwa na wanawake. Na leo mimi ni mwanamke, habari njema ambayo ninaieneza na kuiachilia kwako kama Yesu mfufuka alivyofufuka, na ndivyo na wewe ulivyofufuka. Kwa nini? Hapa anasema kisha enenda uambie msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu. Ndugu zangu ni kina nani? Bwana anasema ndugu zangu ni wale ambao wanayashika mapenzi yangu na kuyaishi. Hao ndio ndugu zangu. Na Yesu alitufia sisi kama ndugu zake. Kwa hiyo ndugu, hii ni habari njema ambayo ninawapa kwamba anasema msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Mungu akubariki sana wewe uliyekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hichi hata mwisho wa kipindi hichi. Amen.